Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika kipindi chetu cha MCL Talk. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Harriet Makweta. Katika matangazo ya leo tunaangazia kuhusiana na mavazi ya utupu kwa wasanii na athari zake katika jamii. Studioni nipo na mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Osiah, lakini pia ni moja kati ya majaji wa mashindano ya Kili Music Award ambayo miaka hivi karibuni yamesimama, lakini pia tuko na mhariri wa MCL Digital Zora Malisa, lakini pia tuko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Kalunde Jamari. Karibu. Sasa tunakwenda kuanza na mhariri wa Digital Zora Malisa ambaye atatufahamisha, kwa sababu Malisa, sasa hivi tunaona kwamba Watanzania wengi sana wako kwenye social media, na wewe kama ukiwa hasa upande huo, unafikiri sasa nini, hatua gani zichukuliwe au nini kifanyike au wapi tumekosea?
Kwa upande kwanza niseme kumfungia msanii kutokufanya kazi ya sanaa inawezekana pia ikawa ni kazi nzuri ambayo ameifanya, lakini pia ukawa umempotezea huyo msanii malengo yake kabisa, umeona? Kwa sababu ukiangalia kwenye ukuaji wa mitandao, utandawazi, huwezi kusema unamfungia msanii ambaye ameposti picha yake kwenye page yake ya Instagram. Pengine hiyo ndio kosa la kwanza amelifanya, umeona? Kama mzazi, serikali ni mzazi. Mzazi pia ana nafasi ya kukaa na mtoto wake kwa ajili ya kumkuza kimaadili na kumwambia hapo umekosea, hapa fanya hivi, fanya hivi. Lakini pia ukiangalia sasa katika kazi zetu za kazi za sanaa, kazi za muziki, tumeshuhudia watu wengi sasa hivi, wasanii wengi wakitumia YouTube channel kwa ajili ya kutangaza muziki yao. Ukiangalia let's say kwa mfano Diamond Platnumz, yeye anatumia sana sana YouTube kwa ajili ya kuweka video zake. Wanaangalia watu tofauti tofauti. Lakini pia ukimkataza msanii asivae utupu, wakati tunaangalia video nyingi zenye mahadhi hayo ya utupu, mtu anaangalia kwenye YouTube anakuta mbali na YouTube, kwenye Trace, kwenye MTV anaona video ambazo ziko watu wamevaa utupu. Naona bado haijakaa sawa. Pengine serikali ingekaa na wasanii sasa wazungumze kwenye hili, waje na lengo moja, ili kwa ajili ya kusaidiana sasa, kumsaidia msanii aweze kufika mbali, kutangaza nchi yake mbali, na serikali pia isaidiwe kwa ajili ya kupata mapato kutoka kwa wasanii kwa kupitia kodi. Lakini kumfungia tu msanii moja kwa moja, naona kama vile ukatili fulani amefanyia yule dada.
Sawa, pengine Zora, licha ya kwamba hawa ni wasanii wa kike ambao wamefanyiwa hivi, lakini tunaona wasanii wa kiume pia kuna wale kina dada ambao wanawashirikisha katika miziki yao, katika video zao. Labda kwa upande huo, labda waziri kama vile amepasahau hivi.
Ndio maana nikasema kwanza unapofungia, unajua sasa hivi kwa ukuaji wa mitandao huwezi unasubiri video mpaka itoke ndio unakuja kusema kwamba unashtuka kwamba hii video haina maadili, itolewe ikafanywe editing. Jamani, video ina siku 5, ina wiki, BASATA mko wapi? Bodi za filamu mko wapi? Umeona? Serikali iko wapi? Wizara husika iko wapi? Mpaka video inafika siku 5, siku 10, wiki, wiki mbili, inakuja kutoa tangazo kwamba hii video haifai, itolewe. Umeona? Watu wamesha. Alafu unapofanya hivyo ni kama vile sasa unaenda kuwakimbiza watu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube. Sasa mtu aingie kwenye YouTube akadownload ile video akae nayo aione. Bado unakuwa hujasaidia. Mimi nilijiuliza jana kwamba wasanii wana shida ya wasanii ni nini? Mavazi au kuzuia wizi wa kazi zao, hatimiliki, ile elimu ya hakimiliki wanayo, eh? Shida hasa ni nini? Shida ni kitu gani? Serikali imegundua tatizo la wasanii ni nini? Na wasanii je, wanapopata platform ya kukaa na serikali kuzungumza mambo yao, wanakaa wanazungumza yale matatizo ambayo wanatamani serikali wasaidie? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pande zote mbili nafikiri ni muda sasa wa kukaa pamoja, kuja na solution ya pamoja kwa ajili ya kuendeleza muziki wetu na sanaa yetu.
Labda unaweza ukatuambia ni nini hasa hapo kimefanyika, kwa sababu ukijaribu kutizama yale makosa ambayo hawa wasanii wametumiwa nayo, unakuta msanii aliposti picha ni muda mrefu, kipindi cha miezi mingi imepita, na hiyo picha ndio ambayo anatumiwa nayo. Lakini licha ya hivyo, tumeona wale ambao walikuwa wamekwenda BASATA wakafika kule wakaambiwa kwamba lazima wajisajili, walikuwa hawatambuliki. Ni nini hapa kinaendelea?
Kwanza nikianza na BASATA. BASATA sasa na wenyewe wameshakuwa changamoto kwa sababu kila msanii anapokuwa ameweka video ambayo imeleta kashikashi kwenye mitandao ya kijamii au kwenye jamii kwa ujumla, anapochukuliwa hatua BASATA wao ndo huja wanasema hatumtambui, ajisajili kwanza. Ina maana wao hawahangaiki na wao wasanii wao, wanasubiri tatizo litokee ndo wao wajitokeze.
Hicho kitu pia nimekiona kwa BASATA sio kizuri. Kila msanii ambaye alipata tatizo, kina Snura au kina Nay wa Mitego, wote walisemekana BASATA watambuliki, wajisajili kwanza. Lakini baada ya jamii kuanza kulalamika ndo wanachukua hatua. Lakini nikija kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa hatua alizowachukulia wasanii watatu, naona kama amefukua makaburi ya nyuma. Na kama amefukua makaburi, basi afukue yote, kwa sababu wasanii karibu wote wa Tanzania, labda wanaoimba muziki wa Injili ndio video zao za heshima, lakini wasanii karibu wote video zao tunaziona ni mbaya. Kama alivyosema nani Malisa, tunatakiwa tuangalie kwanza tatizo ni nini. Wasanii wana shida nyingi hapa nchini. Hata kutumia tu Sabasaba pale, msanii aende kwenye uwanja wa Sabasaba akapige video kwa ajili ya wimbo wake, mimi nakwambia atazungushwa miezi 6 hajaruhusiwa. Mazingira mazuri ya wao kufanya kazi zenye heshima kwa kutumia rasilimali zao za hapa nchini hawana. Ndio maana wanakimbilia South Africa. Sasa leo unawakataza hawa kina waliofungiwa hawa kuweka hizo nyimbo zao, lakini watu wanaenda kufanya video South Africa, zinakuja video hapa, wasanii wa kule nani wale wa madansa wa kule wanavaa vile, ndo mavazi yao. Kwa hiyo sasa nafikiri ianze kwanza kuangaliwa tatizo ni nini kabla hajachukua hizi hatua. Mimi naona kama hatua imekuwa ya kukurupuka sana. Tena mimi ningeona ni nzuri angemsubiri msanii amefanya kazi na anayetambulika na BASATA, kazi imekuja, amtolee mfano yule kuliko kufukua makaburi. Alipofukua makaburi, mimi nafikiri wasanii wengi sana wataumia kama ataamua kufukua serious. Ukiachana na hawa, sio kama anawatetea kwa sababu wameweka zile picha zinaharibu jamii, lakini serikali kama serikali imehakikishaje sasa jamii ya Watanzania inaona cream tupu? Yani inaona vile vitu vizuri vitupu ndo tunavyoviona. Sasa hivi social media iko wazi. Watu wanaingia YouTube, watu wanaenda Instagram, hivi vinavyokatazwa leo ndio kwanza vinavuta watu waende kwenye mitandao ya kijamii wakaangalie. Lakini na viongozi wenyewe ni mfano wa kuigwa katika hili, kwa sababu wapo wenye jamaa zao wanafanya hizi kazi, wapo wenye watu wenye watoto wao wanafanya hizi kazi, wao wanafanya vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzio, toa boriti kwanza jichoni kwako.
Shukrani sana Kalunde. Sasa moja kwa moja tuende kwa Angetile Osiah. Tuambie, zamani tunaona kwamba maadili Tanzania yalikuwa yapo na video zilikuwa ni zenye heshima na nini. Labda ni kukua kwa teknolojia, lakini mtu angalie, zamani video zilikuwa zinakaguliwa. Huo utaratibu kwa sasa hivi upo?
Yeah, of course sheria, I mean, inataka hivyo wakaguliwe kabla kazi haijatoka. Na zamani ilikuwa ni rahisi kwa sababu watu wote walikuwa wanaenda kurekodi Radio Tanzania, hakukuwepo na video. Ilikuwa anafanya video labda alikuwa ni bodi ya filamu pekee. Kwa hiyo wale walikuwa wanaenda Radio Tanzania, mashairi yanapelekwa kwanza na wanashauri pale kwamba hapa ondoa na hapa weka. Lakini all in all, kuna matatizo kweli kwenye BASATA katika ufuatiliaji, kwa sababu serikali ina mkono mrefu mpaka kwenye wilaya huku kuna kamati za utamaduni za wilaya ambao kazi yake ni kuruhusu show hizi zinazofanyika kwenye maeneo yao, kwenye nini. Ukitaka kufanya show lazima upate ruhusa kule. Lakini ukiangalia sasa pia kuna ile kuwa proactive, yani kujaribu. Kwa mfano wasanii wenyewe, unapotaka ufanye kazi yako ijulikane. Unajua sasa hivi wengi wanasema nitafanya labda collab na Davido, nitafanya wenyewe ndo wanaita kimataifa. Kumbe wenyewe wakazana na muziki wao wakautoa, ukishajulikana kwa wengi ndio unakuwa wa kimataifa, sio lazima ufanye na mtu nje. Sasa unakuta hata zile culture za watu wa nje, utamaduni wa nje wanaiga ili watake kufanana na hao wa nje. Wakati utamaduni wenyewe ni biashara. Unaona, utamaduni ni biashara. Kwa nini tunawajua Nigeria? Kwa sababu tunajua mavazi yao na hata lafudhi yao inauza. Leo wasanii wa Tanzania wanaimba Kiswahili kama Kinigeria kwa sababu tu wameona wa Nigeria wamekuja juu na music na wanatumia lafudhi yao kuzungumza Kiingereza na hata lugha zao, anatumia mavazi yao yale, unawajua kirahisi. Kwa hiyo kuna haja ya management companies za wasanii kujua kwanza sera ya utamaduni inasemaje. Sera ya utamaduni inazungumzia kutodhalilisha utu wa mtu na mwanamke, inazungumzia mavazi, inazungumzia vitu vingi. Kwa hiyo wewe unataka kufanya kitu cha utamaduni, ni vizuri kwanza ukaangalia sera inasemaje na interpret maana yake nini unapotumia wasanii.
Nakumbuka kina Kanda Bongo Man walikuwa wanacheza wale wa video queen wao tuseme, wanavaa nguo ndefu kanga mpaka humu, lakini bado unavutiwa naye. Kwa nini sisi sasa na sisi tusitoke tukauza utamaduni wetu wa kuhifadhi utupu wetu kwa njia ambayo itakubalika na wengi, tukatumia hao video queen wavae nguo ambazo zitatutangaza sisi. Unaona, badala ya kusema tutumie video queen ambao wanavaa kama video queen wa rap music. Video queen wa rap music ni hatari tu, tofauti na R&B na nini. Wa rap music ni hatari wanavyocheza na wanavyovaa, lakini ile ni muziki wao, umetoka huko Marekani umekuja huko, na sisi tunauchukuaje muziki wetu kupeleka ule kule, tukitumia mavazi yetu, tukitumia lugha yetu, tukitumia kila kitu chetu.
Angetia usia alipoongea hapo, mimi nataka niingie kidogo. Amesema wa Nigeria wanajiuza kutokana na rafudhi yao na mavazi yao na muziki wao kwa ujumla. Lakini sisi hapa Tanzania ni wauzaji wazuri wa muziki wa Nigeria. Ni wauzaji wazuri wa filamu za Nigeria. Lakini kwa mavazi yao wametuvutia, ambao shanga wanazovaa ziko Tabora, Tanzania. Makaniki wanaovaa yanapatikana Kariakoo, Tanzania. Lakini sisi hatuna vazi la taifa. Katika hivyo vyote nilivyovitaja kwetu vipo, hatuna hata vazi la taifa.
Ya vazi la taifa hata Nigeria hawana. Nigeria wana makabila machache makubwa ndio yametawala, ambayo utamaduni wao umesambazwa dunia nzima. Kwa hiyo sio kwamba lazima tuwe na vazi la taifa, ni kuzingatia tu yale maadili ya utamaduni wa taifa anasemaje, then kuinterpret kwenye mavazi. Hicho ndio ambacho wasanii wanatakiwa wafanye, kwamba tunaposema kuhifadhi utupu, nani sera ya utamaduni nasema hivyo, maana yake ni nini?
Lakini mziki wetu
Kwa hiyo ma designers wanatengeneza nguo kulingana na ile kwa kutafsiri ile sera.
Kwa nini issue ya kuhifadhi utupu imekuja sasa hivi? Kwa nini imekuja, imeanza leo? Kwa nini haikuwa tangu? Kwa nini tumeachia hivi vitu mpaka sasa hivi imefikia kwamba kila mtu anaona hashtuki tena kuona picha ya uchi?
Ya, unajua kwa sababu gani? Ndio maana nasema kuna tatizo BASATA.
Chief, kama ukiangalia mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia sasa hivi, BASATA kama inaendelea kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa inafanya miaka 5 nyuma na wasanii, nafikiri tutakuwa hatusogei, umeona. Kwa mfano sasa hivi wasanii wengi wana shoot video si tu kwa sababu ya mahitaji ya local TV. Wanashoot video pia kwa mahitaji ya nini? Ya YouTube. Ndio maana unaona wasanii wengi wana YouTube channel zao, akishoot video anakimbizia kule. Umeona? Kwa hiyo BASATA kama inaendelea kubaki na mfumo wa zamani wa kufanya kazi na wasanii kwa mfumo wa zamani, naona bado tutakuwa tunasua sana.
Ya, mi sipingani sana. Mimi ninachozungumzia hapa ni utamaduni kama biashara. Utamaduni, mavazi kama biashara. Mila na desturi zetu kama biashara. Unaona, hata kama unapeleka YouTube, unapeleka nini? Unawapelekea culture gani wale watu ambao wataingia kwenye YouTube? Wakutofautishe na msanii wa Marekani waseme huyu anatoka Tanzania.
Ya, lakini BASATA wanajua, BASATA wanalijua hiyo kama utamaduni kufanya biashara, mavazi kufanya biashara.
Kwa mfano, ndio maana tunasema sasa BASATA ukiangalia sera inazungumzia jinsi ya kushirikiana na wanamuziki, wasanii katika kupromote muziki wao. Lakini sasa kwa soko hili huria, au wasanii wana management companies ambazo zinaweza zikachukua sera ya nchi ya utamaduni wakaitafsiri wakaiweka kwenye video zao ili umtofautishe Diamond na labda R. Kelly, umtofautishe Diamond na Davido. Kitu kimoja kinaweza kutofautisha kwanza ni melody ya nyimbo, itakuonyesha kwamba huu uimbaji sio wa Kinigeria wala sio wa nani, na huu utamkaji wa matamshi ya Kiingereza au ya Kiswahili sio wa Nigeria au wa Marekani, na haya mavazi sio ya Nigeria ya Marekani, haya ni lazima ya mtu fulani. That's why leo nje huko Diamond anachukua kama anatoka South Africa, na Diamond akivaa nguo yake anavaa bendera ya Marekani, hao ni tatizo. Unaona? Kwa sababu management company yake haijafikiria kwamba nataka ni sell Tanzania au nijitofautishe na wasanii wengine kwa kuweka Tanzania mbele kwa mavazi, kila fudhi na kila kitu. Kwa hiyo kuna tatizo huku na huku, kuna tatizo kwa wasanii, kuna tatizo kwa BASATA.
Act kama inavyotakiwa kuact, haijaendana na mazingira ya kibiashara yalivyobadilika duniani.
Angetile, naomba niulize swali moja. Tunaona miaka mitatu nyuma mwanamuziki Nay wa Mitego pamoja na Snura walizuiwa kushiriki katika tuzo za Kili Music Award, na wewe umeshakuwa jaji wa tuzo hizo kwa zaidi ya miaka 10. Je, katika vigezo vya mshindi mlivyokuwa mnaangalia, je, mavazi kilikuwa ni kigezo kimojawapo?
Nakumbuka kuna wakati wa misosi sijui nini, ule wimbo nadhani uliwahi kuleta matatizo kidogo, shauri ya message iliyomo mule kuingia kwenye tuzo.
Misosi, mitungi.
Kwa hiyo tulikuwa tuna consider kwa sababu tulikuwa na watu wa BASATA naangalia, lakini kwa upande wa mavazi, unajua unapotumbuiza kwenye jukwaa la Kili Music Award ni tofauti na unapotumbuiza kwenye show ya usiku ya kawaida au kwenye matamasha huko. Music Award kidogo ina hadhi yake fulani, sio ya watu kuingia kushangilia alafu madansa wakawa ajabu ajabu, hapana. Kwa hiyo lakini tulikuwa tunafanya kazi za mwaka uliopita, sio kazi za mwaka huu. Na video haikuwa moja ya nani, haikuwa moja ya categories za nani, mpaka hapa mwishoni kidogo ndio iliingia video, lakini kwa maana ya ujumbe ilikuwa inaangaliwa.
Nani Chief, naomba tu nikurudishe nyuma. Ulizungumzia kuhusiana na wasanii kujitahidi kutangaza utamaduni wa Tanzania. Naomba tu nikukumbushe, tukimwangalia kama Vanessa Mdee anajitahidi, anaimba nyimbo ambazo anatumia Kiswahili, hata kama akifanya kolabo na watu wa nje, lakini utamuona anapenyeza lugha ya Kiswahili. Hata Diamond pia anapenyeza lugha ya Kiswahili, lakini bado serikali inawasaidiaje hawa watu? Kama hao wanajitahidi kupenyeza lugha za Kiswahili, utakuta muda mwingine Diamond anapose na bendera ya taifa, lakini unawasaidiaje?
Ya, umeuliza kuhusu serikali na wasaidiaje. Sasa kuna wasanii wengi sana, sio walipo Dar es Salaam tu, wako kila mkoa nchini kuna wasanii. Kwa hiyo serikali haiwezi kusema itamsaidia huyu itamsaidia. Inachoweza kufanya serikali ni kutengeneza mazingira. Moja ya mazingira ni kutengeneza sheria ya hakimiliki. Sheria ya hakimiliki ipo na kiko chombo cha kushughulikia utekelezaji wa hakimiliki kwa maana ya COSOTA. Lakini pia inaweka mazingira mazuri ya wasanii kufanya kazi, kwa maana ya kwamba anaweza wanapewa vibali, wanafanya shows, wanaruhusiwa, wameruhusu TV, I mean katika kuweka uchumi huria zimekuja TV binafsi. Kwa hiyo wasanii wanaweza kazi zao zikarushwa hewani, lakini pia mitandao ya internet. Kwa nchi nyingine huwezi ukapata fursa ya kufanya vitu hivi kwa nchi kama China. Kwa hiyo kwa kuruhusu mazingira hayo ndio msaada wa serikali. Sasa ni kwa vipi hao wasanii wanatumia hayo mazingira kufanya kazi yao, kwa sababu huwezi ukasema nimpe hela akarekodi vizuri, unaona. Lakini ni kwa mfano sasa hivi wasanii wanalalamika kwamba kufunga barabara Jumapili au Jumaa ngapi ili ufanye video yako ni vigumu. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa viwepo, au watu wanaohusika na burudani huku na barabara na nini natakiwa wafanye hivyo, waruhusu wafanye video badala ya kukimbilia South Africa kurekodi barabarani wakati barabara tunazo.
Mimi kwa upande wangu, pamoja na maneno mazuri ya Chifu Angetile, kwa upande wangu mimi naona bado haya anayozungumza na Mr. Angetile yapo, miaka nenda miaka rudi, kama hizo sheria zipo, lakini au COSOTA kwanza amenikumbusha kitu kinaitwa COSOTA, kumbe wapo bado. COSOTA sioni wakifanya kazi yao. Wasanii ni hawa wanaohangaika, kumekuwa na kilio cha wasanii kuibiwa kazi zao. Kwa hiyo watu wanakimbilia sasa hivi, ni kama alivyosema, kuna soko huria, mitandao ya hiyo mtandao wa internet, watu wanakimbilia kuweka video zao sehemu ambayo angalau itawalipa kidogo. Kwa hiyo serikali iangalie kwanza yenyewe, ikiwasimamia vizuri yenyewe inaweza kukusanya mapato, lakini wenyewe wanaweza kufanya kazi zenye ushindani. Sasa hivi hamna anayefanya kazi zenye ushindani, kila mtu anakimbizana na shilingi. Watu wanakimbia kwenye mitandao ambako na watoto wetu nao kwa bahati mbaya wanashinda huko huko. Kwa hiyo mimi nadhani azma ya serikali kama kweli wameamua kurudisha maadili, kwanza ianzie kwenye jamii kabla hatujaenda kwa wasanii, kwa sababu hata jamii yetu yenyewe Sio kwamba nani imestaarabika. Hapana, yale maadili ya zamani ya Mtanzania kwenye jamii yetu hayapo. Ili mtu uonekane star, uonekane sister du, uvae mavazi ya magharibi. Mtoto wako ili umuone mzuri, amekuwa, amekomaa, umemsomesha vizuri, aongee Kiingereza kibovu kuliko hata ule utamaduni wetu tumeshausahau. Sasa unapotaka msanii aanze utamaduni wakati amelelewa kwenye tamaduni za kimagharibi, bado tunakosea. Unataka mtoto akienda kwenye video avae suruali ndefu wakati nyumbani wewe ukitoka naye out unamvalisha kipensi, bado tunakosea. Kwa hiyo haya maonyo haya, kama ambavyo rais alisema, yaanzie huko chini, watu warudi katika maadili ya Mtanzania, ndio tuanze kuwachukulia hatua wasanii.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sasa hivi watu wafanye kazi kama TCRA, I mean TCRA wafanye kazi zao, BASATA wafanye kazi yao, COSOTA wafanye kazi yao, wasanii wafanye kazi zao. Umeona? Na wasanii wanakuwaga na platform nyingi tu, mara nyingi tu ya kukutana, utakuta wanaalikwa Ikulu, waenda kukutana bungeni, wakutana na viongozi wa serikali. Sijui wanafikishaga matatizo yao au sijui yani, lakini I wish wangekuwa wana hizo platform wazitumie vizuri kwa kufikisha matatizo yao na kutafuta solution, sio tu kufika tu pale kulalamika kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, afu hakuna solution inayowafikiwa, watakuwa bado hawajafikia katika mwafaka. Lakini kikubwa wakikutana basi wazungumze matatizo yao, waachane na masuala ya siasa, wazungumze ya kwao yanayowahusu kwa ajili ya kujisaidia wao kwanza na kuisaidia serikali kwa ajili ya kuingiza mapato kama wasanii. Nafikiri hapo tunaweza tukafanikiwa.
Labda kumalizia hapo mlivyosema wote, mimi nadhani sasa ni fursa kwa wabunifu wa mavazi, ni fursa kwa wasanii wenyewe kufikiria watatumiaje, kwa sababu linapotoka agizo kama hilo, sio kwamba sasa ndo tukae turudi nyuma. Linapotoka agizo kama hilo, ina maana watu waanze kukuna vichwa, hivi ni mavazi gani yatavutia, kwa sababu wasanii ndio kioo cha jamii. Wanaposema kwamba tuanze kwa jamii, wasanii ndio kioo cha watu wote, wanaangalia wasanii. Wasanii wakivaa mavazi mazuri huku kote huku watu wataona kwamba kama nani Mdee anavaa hivi, na wenyewe wataanza kuiga. Unaona? Kwa hiyo kama atatokea mbunifu mzuri wa mavazi akafanya kazi yake vizuri, atapata soko kubwa sana. Kwa hiyo maanake nchi ni kubwa, watu zaidi ya milioni 50 sio mchezo. Wakivaa watu milioni 10 tu umepata hela nyingi sana. Kwa hiyo watumie wasanii sasa, kutokana na agizo hilo, kutokana na maadili yetu, wabuni mavazi ambayo yatavutia wengi na yatatutoa nje.
Asante sana wageni wangu ambao tulikuwa pamoja, Angetile Osiah, asante sana Zola Malisa, asante sana Kalunde Jamali. Asante sana mtazamaji wangu kwa kuendelea kuwa nasi katika mfululizo wa kipindi hiki, na ni matumaini yangu kwamba umeelimika na utakuwa umeweza kufahamu mambo mengi zaidi yanayoendelea hivi sasa. Ulikuwa na mimi Harriet Makweta na kutakia siku njema.